Niruhusu Yesu wangu, nitokee meza yako, unisamehe dhambi Mwokozi, uje rohoni mwangu uniokoe. Toka ndani yangu, nami nikae ndani yako, ili nipate amani tele ndani ya roho yangu nifarijike. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu.
Hakika kwako Bwana makosa mengi nimeyatenda, ubinadamu wangu siwezi kufika kwako Bwana, unihurumie Yesu wangu, unisamehe.
Niruhusu Yesu wangu, nitokee meza yako, unisamehe dhambi Mwokozi, uje rohoni mwangu uniokoe. Toka ndani yangu, nami nikae ndani yako, ili nipate amani tele ndani ya roho yangu nifarijike. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu.
Nakukaribisha Yesu wangu,
Ukae moyoni mwangu Bwana, nakukaribisha Yesu wangu, chakula chenye uzima.
Nakukaribisha Yesu wangu,
Ukae moyoni mwangu Bwana, nakukaribisha Yesu wangu, kinywaji chenye uzima. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji safi.
Cha Roho.
Mwili wako ni chakula kinachoniburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima.
Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji safi cha Roho. Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu, ni chakula cha roho chenye uzima. Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu, ni chakula cha roho chenye uzima. Ima uwe nasi, e Bwana Yesu, ukatushibishe chakula bora, ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia yeye ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia yeye ni chakula cha roho chenye uzima. Aulaye mwili na kunywa damu anao uzima wa siku zote. Ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho.
Cha Roho chenye uzima. Hii ndiyo karamu aliyotuachia, ni chakula cha Roho chenye uzima. E Bwana Mwokozi, tunakuomba kwa chakula hiki tuimarike, ni chakula cha Roho chenye uzima, ni chakula cha Roho chenye uzima.
Tusimame kwa heshima ya Ekaristi Takatifu inaporejeshwa katika tabernakulo. Wimbo wa Ekaristi. Twaweza kuketi. Twaweza kuketi sasa. Tutabaki kimya kwa muda kutafakari fumbo tuliloadhimisha la Ekaristi Takatifu na pia fumbo la neno la Mungu ambalo tumelishwa nalo katika ibada ya leo. Tusimame kwa sala ya kumalizia ibada ya misa ili tufunge sehemu ya kwanza ya hafla ya leo.
Tuombe.
Ee Mungu Mwenyezi wa rehema, tunakuomba sana utujalie ili haya matakatifu yako tunayotulisha daima yatuadhimishe kwa heshima ya kweli na yatupokeshe siku zote neema zako takatifu, na ili katika uaminifu wetu tuweze kukutumikia kwa njia ya Kristo.
Na Wakristo wa kanisa la Katoliki, God is good. Down there. Mimi kwa majina naitwa Mwengi Mutuse, mbunge wa Kibwezi West. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha tena hapa Makueni. Mimi sitaki nianze kuomba maendeleo hapa kwa sababu ulikuja kwangu, tukakaa chini, ukaniita kwa ofisi, tukapanga maendeleo na tutangaze kwamba nimekuja na watu wa Kibwezi na tuko na pesa ya kujenga kanisa. Thank you very much.
1 minute, please. 1 minute, please. Please, please, please.
Ni Zambia, Member of Parliament, Kilome Constituency. Wacha nichukue hii nafasi niseme ya kwamba leo tumesema sio siku ya siasa, ni tumekuja kujenga kanisa na kwa rais wetu William Ruto, feel welcomed in Makueni County, na tutaendelea na kufanya kazi na wewe bila kuangalia nyuma. Na kwa sababu hii si siku ya siasa leo, nitakukumbusha kitu moja tu, tuangalilie kwake imekwama kabisa hata wa leo. Asanteni sana.
Fabian, 1 minute.
Thank you, His Excellency the President of the Republic of Kenya na watu wetu wa Makueni. Mungu ni mwema. Mimi naitwa Fabian Chule Muli, MP Kangundo Constituency, na sisi ndio tumewapatia hii diocese mpya ya Makueni kutoka Machakos.
Thank you.
Kwa hivyo watu wa Makueni nasema congratulations for having a new baby called Makueni Diocese. Iko wote Makueni wote sasa mko 38 338,000 churches mnaelekea kutushika.
Wote, wote.
Kwa hivyo Rais, thank you very much for coming to support us. Sisi tunasema sisi kama Wakamba tukae na rais tufanye Kenya yetu, na sisi Kenya ina nini watu wa kujituma. Kwa hivyo Wakristo vile tunajituma, jitume tufanyie Kenya yetu.
Thank you.
Thank you very much. May God bless you.
Caleb.
Your Excellency and the clergy and all protocols observed. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa majina naitwa Caleb Mutiso Mule, mheshimiwa kutoka huko Machakos. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kukuja huku Ukambani. Tunakukaribisha na tunakupenda sana na tunafurahi na tunajua wewe ni mchapakazi na kuna vitu mingi sana huku Ukambani na Makueni zile zinatakikana, na najua wewe ni mchapakazi. Pabe wia wake. Thank you very much. Asante sana.
Thank you.
Thank you, thank you. All protocols observed. Jina ni Joyce Kamene Kasimbi, Machakos County, Member of Parliament. Kana ndongoi yaka kuya Machakos County. Mwiai ni museo na mavinda onthe. Indeed, we are delighted to be here today through the invitation of Bishop Kariuki. Now, I'm here on behalf of KAMSI with my fellow colleague, Mheshimiwa Umbiri. Bishop, unajua sisi ni Wakatoliki, wale wakiwa bunge, we are always there to support the church. Everywhere, anytime in Kenya, tumesimama kidete. And to make sure our voice is heard, even in parliament, to make sure those laws, those policies abide and go even with our rules as Catholics. Asanteni sana, wacha tujiandae kwa hii harambee. Mtukufu Rais, asante sana kwa kuja Makueni County. Asanteni sana.
Your Excellency, the President, William Samoei Ruto, Bishop of Wote, and all protocols observed. Tumsifu Yesu Kristu. My name is Innocent Obiri. I'm a member of parliament for Bobasi in Kisii County, and I'm happy to be here today once again. Nilikuwa hapa when my good friend Bishop Paul Kariuki was being installed as the bishop of here. He's an old friend of mine, tulianza na yeye akiwa huko Embu. Leo nimekuja pia kuwa support. Alituita kama wabunge wa Katoliki, na sisi kwa hiyo chama chetu tumetafuta kitu ya kuwa support na wamenipa niwaletee. Asante sana kwa kunisikiza.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the clergy, the Governor of Makueni County, the CS is present, leaders, amjambo. Amjambo tena. God is good and all the time, and that is nature. Wow. Nenita Wakawaya, mbunge wa Mwala. Your Excellency, I want to take this opportunity to welcome you to Makueni and by extension Ukambani region. Allow me to single out our Bishop Kariuki is a courageous man, a man of wisdom, a man who is also your friend, and a man who stood with you when it matters most. Nataka nikushukuru sana Bishop. I've had to take a bit of time to understand who you are, na nataka nikushukuru sana mbele ya hawa watu. Pia nataka nishukuru kwaya yetu, nimesikia mmeimba vizuri sana. Mtaniruhusu pia watu wa Makueni niseme kwamba mko na governor mzuri sana. Huyu Governor Mutula Kilonzo, hebu pigieni yeye makofi. Nimekuja hapa leo besides kufanya kazi ya kanisa, pia kuja kuangalia vile anatunza. Huyu bibi yake anatoka kwa ward yangu kule nyumbani. Na nilikuwa nimekuja either tuchukue yeye kama hajachungwa ama nipeleke ripoti mzuri, na nimeona ripoti yake ni mzuri. Pia niseme governor, nikushukuru kwa kuwa governor ambaye a person who can resist, who can listen to criticism, constructive criticism without unnecessary side shows. Kuna mahali mingi sana ya Kenya ambapo MCA akiguzwa kidogo, akiguza governor kidogo, kwanza mahali ingine ya Kenya lazima unatembea na trouser tatu. Huyu governor wenu ni governor mzuri, is oversighted without making noises. And governor, I'm sure your future is very, very bright. Your Excellency, let me just want to, I want to thank you, and Governor, nataka nikushukuru kwa sababu nimpatia a few 3 minutes so that I can also mention the appointees, government appointees who are here. Kwa sababu hakutakuwa na forum nyingine pia ya kuonyeshana kwamba serikali ya William Ruto haijawaacha Wakamba ndani ya serikali. Because there has been a narrative kwamba Wakamba wameachwa nje ya serikali. That is not correct. I want tuko na Fred Muteti ambaye has been your long time ally, ambaye ni chairman Special Economic Zones. Tuko na Patrick Mbangule, tuko na Regina Ndambuki ambaye yako Tanathi, tuko na Mainga ambaye ni MD wa Kenya Railways, tuko na Andrew Mulwa ambaye ako KEMSA, tuko na Damaris Maweu, tuko na Angela, tuko na wengi sana. Your Excellency, mimi nataka nikuombe kitu moja. I have this feeling that our government can never be enough without inclusion of a few of us who walk this journey with us. Honestly, Your Excellency, sometimes I'm at pain explaining why Victor Munyaka is not in our government fully. I know the good intentions because you appointed him a CAS together with Mbaluka. These guys, they did a wonderful job. I'm requesting you because I know what happened with the courts. If this thing of the courts looks like it's going to take a long time, please take these two our sons, uwapatie mahali wafanyange kazi kabla hii maneno ingine isuluhishwe. As I go towards conclusion, Your Excellency, I want to request you to accelerate projects that you have already started. One of those projects is the Konza City The Konza City has a great potential to change this particular county and the region of Ukambani and the Kenya as a whole, because it's going to create many opportunities around the digital space. I also want to request you, because when we were at Konza, you talked about accelerating Thwake project. I want to request you, Your Excellency, to do what it takes to accelerate Thwake project so that it is completed. Then there is this project called the High Grand Force. With the opportunity not just to change the narrative about food security in our region, but also with the potential, Your Excellency, to generate 1,000 megawatts of power to power Kenya as we also power our region. Your Excellency, I know I've said a lot, but allow me to mention three projects because I have been asked to do so by leaders in this region. And one of those projects is the Ukia Emali Road. The other project is Itangini. There is a project that maybe Governor will talk about. Governor, please allow me. I know you will take 15 minutes. I've only taken 3 minutes. I'll take one, strictly one more minute, and then I'm going to finish. Itangini, because I'm not talking about my issues. Itangini Wamunyu Road, which is a road I'm sure Governor is going to talk about. And Your Excellency, have also been requested that these people want you to see if it is possible to host Madaraka Day or Mashujaa Day, one of the Mashujaa Days in this water region. It has a potential to do so many things. Alongside the economic gains, there is also an opportunity so that our stadium is completed properly. Your Excellency, I'm not going to sit down, but I'm going to say the following, that whatever you are doing with the Raila, you should continue with it. If there is an opportunity to unite this country, let us unite this country. It is not a handshake. There are people talking about handshake. AU does not exist in Kenya. AU is a different thing. If they have agreed that they should assist each other, there is no problem with that. Your Excellency, we are still waiting as leaders from this region to give us an opportunity so that we can sit down prior to your visit to this region and discuss some of the projects that must be discussed in this region. I'm sure, Your Excellency, you are going to grant that opportunity. Tunakupenda sana. Next election it is going to be a game changer. Things are going to be, vitu hazitakuwa the same na vile zilikuwa wakati wa election ambayo ilipita. Mungu awabariki sana.
Thank you, Your Excellency. I too had been sent by these people of Makueni just a few issues. First, we thank you for supporting the Thwake Dam. We acknowledge the success that has actually been made so far. But, Your Excellency, we were told by the technician it takes 2 years for the water to fill here, the dam. We are requesting, can the other two steps of design for the irrigation and then design for the issue of the power start taking place as we finish up the dam? And can we, as we had 60 Feb to have the dam completed, can we also have another deadline so that the contractors can keep the dam on track? Because this dam is the game changer of Makueni County. Secondly, Your Excellency, Ukia Road, Emali Ukia Road has already been upgraded to Class A, a priority road that will open this Makueni County. Your Excellency, kindly, I was sent by these people for you to try and give us that road because it will actually be a game changer. Thirdly, we are very happy with the invention of markets. But we are urging you, as the markets are being planted and actually implemented, it is important to consider the major towns first. I'm thinking of what a major market that would actually take care of the whole county, because this is where we have most of the produce, and most of these hawkers, Your Excellency, are working under the sun. So if this could actually take place, we would actually be very grateful. Lastly, Your Excellency, we met in Parliament the first week And ukaniambia uko na kijana yako tulikuwa tunashindana na yeye, anaitwa Chungu, lakini nikamshinda sana. Na ukaniambia huu kijana ni wa damu ya Makueni, utampanga. Nilimwangalia leo nikaona president ni kama hujamfikia. So nakuomba, kwa sababu hata yeye ni vota wangu, nakuomba kwa sababu we uko na mali mingi, tafadhali angalia hii kijana, mimi ni mama, na ukifanya hiyo tutaenda mbele. Lastly, when we talk of inclusion, let inclusion be in terms of principles, values, attitudes, resource sharing. I would want to say here very clearly, it is very unfair for people to think of inclusion in terms of numbers. We want inclusion in terms of resources, inclusion in terms of job opportunities, inclusion in terms of attitudes, the way we are treated as people. We are taxpayers of this particular country, and Your Excellency, we want to experience our tax. We want to benefit from the taxation, and we are asking you, bring a different kind of leadership where people do not have to cry for their tribesman to be the president. If we can have a kind of leadership where if somebody leads, he leads by principles, and all Kenyans benefit, we will all be very happy. Thank you for coming, and with those few and many remarks, I want to call upon our Senator, Honorable Maanzo, to say a word. Thank you.
Baitu mwaseo kwambikange ubwa ini museo na mabinda onthe. Niruhusu nimwite seneta wa Embu, Senator Mundigi, rafiki yetu, na kule Embu anasema kama Mundigi ni watu onaga. Karibu.
Our president, leaders, governors, and bishop, canon na watu wote wa Makueni County, Embu, Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Muliega, muyazeu, muyazeu wingi. Mimi naitwa Alexander Munyi Mundigi, senator wa Embu County na rafiki wa Bishop. Asante Bishop, ule Bishop ile kazi alifanya Embu miaka mingi. Embu ilikuwa na mng'ang'ano ya leaders na makanisa, lakini kule aliwacha ameunganisha na sisi. Sasa kule tunajua ule bishop na wale wengine. Yangu watu wa Makueni, mimi nimekuja pia, ujue muungano wetu ni mzuri. Tumekuja mimi na gavana, sisi, mimi si wa UDA, lakini tuko Kenya Kwanza. Kwa hivyo namuomba, tuko sasa watu wa Embu, tuko na kaunti mbili, tuko na Embu na Makueni, na ile mambo mtakuwa nafanya hapa kila mara tutakuwa nakuja. Ya pili yangu nataka niseme watu wa Makueni County 47, hawa watu wanataka maji, hawa watu wanataka fertilizer, hawa watu wanataka walimu waajiriwe, hawa watu wanataka kila kitu, na siasa iliisha. Naomba kaunti zote 47 tuunganishwe pamoja, tusikirie rais wetu ambaye ni William Ruto. Ndio hii juu ya kipindi ya miaka kidogo ndio tuweze kuona maendeleo. Nikimaliza, gavana, naomba tu gavana na MCA na executive fanyeni kazi mzuri. Sisi hatuna vita, sisi maseneta na nyinyi, mbora wananchi afanyiwe kazi. Ni mimi senator wa Embu County, mbarikiwe sana. Ni mwaseo baingi, nikienda Embu niseme nini? Asante sana, mbarikiwe sana.
Thank you.
Asante. The Lordship, Bishops, Your Excellency President William Ruto, kama vile umesikia hapa Makueni mambo ni matatu. Umesikia mambo ya Konza City, umesikia mambo ya barabara ya Ukia Emali ambayo wewe umekuja mpaka Matiliku na ukasema utafanya ukiwa Deputy President, na umesikia mambo ya Thwake Dam. Your Excellency, katika hizo tatu kumekuwa delay kidogo. Mimi kama memba ya upinzani nimesukuma mawaziri wako sana na permanent secretaries Na kazi inaendelea, lakini bado inahitaji nguvu kidogo ndio tupate maji ya Thwake Dam ambayo italete maji kwa hii mji ya wote, na iweke irrigation na ipeleke ile ingine Konza City. Nikushukuru sana, najua wewe Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mnamuombea Raila Odinga kura sana kule African Union Commission, sababu pale atahitaji 3/4 ya president wote wa Afrika kumpigia kura. Niko na imani na nina hakika kwamba Mungu ataongoza nyinyi na Mheshimiwa Raila Odinga atapata hiyo kitu. Asanteni sana, karibuni sana huku Makueni County, na kuna maembe, usitoke hapa bila matunda. Iko matunda mengi sana hapa sokoni. Asanteni sana.
Thank you. Asante. Bishop, mtatusamea kidogo, ninakutafutia pesa ya harambee iongezeke. So, CS Mutua, please come. Dr. Alfred Mutua, please come. Utaona tu, Bishop.
Clergy, Cardinal, Archbishops, Bishops, Your Excellency President, Governor Mutula, former Governor Kibwana, my colleagues in government and all protocols observed. Hii nitaicheza kwa mtindo wa chap chap. Kabla sijaendelea, ningependa namshukuru sana Mheshimiwa Kawaya ambaye aliweza kuwataja majina ya viongozi tofauti ambao wamechaguliwa. Lakini najua rais, mimi ni mtu wa sinema. Watu watafikiri aliwataja na hawako. Kwa hivyo ni vizuri kuwataja waonekane, kwa sababu kweli umetupanga vizuri hapo Ukambani. Kwa hivyo naomba hawa viongozi nikiwaita majina, tafadhali kuja usimame tu hapa mbele muonekane na watu wa kwamba tuko wengi. Na hawa ni nusu tu wa wale weko. Terry Mbaika, PS, kwa mtindo wa chap chap unasema tu mbele upesi. Veronica Nduva, simama tu hapo uonekane na wananchi. James Mbaluka, CAS mtarajiwa wa Health. Dr. Munyaka, mtarajiwa CAS wa mpango wetu wa Lands. Madam Regina Ndambuki, Chair wa mambo ya maji. Dr. Mulwa wa KEMSA, CEO Philip Mainga wa Railways yuko hapa. Commissioner Karo Nzilani wa JSC yuko hapa. Mheshimiwa Fred Muteti, kijana mjanja sana, anajua kazi, ngangaru, lakini rafiki yangu, sasa nitambue hiyo pia, rafiki yangu sana. Angela Mulinge, Director wa KICC. Dr. Damaris Maweo, Director wa KEMRI. Nafikiri kuna yote amebakia kule nyuma. Ah, yes. Angeline, karibu sana Mheshimiwa Adelina, yuko hapa, chair wa KICC. Kuna yote amebakia? Ah, karibu sana Minga. Malonza, karibu sana. Tumpigie rais wetu makofi. Asanteni sana, tunaweza keti. Na isitoshe basi, Mheshimiwa Rais, nakurudishia asante sana kwa sababu umewateua pia mabalozi tofauti. Ukambani hatukuwa na mabalozi, kwa chache sana. Umewateua mabalozi wapya watatu. Angeline Musili hawezi kuwa hapa kwa sababu yuko ng'ambo kazini, yuko kule Sweden. Caroline Kamende umemteua jana, anaenda Canada. Dr. Peter Mathuki anaenda Russia. Mabalozi watatu umewateua, kuongeza wale wengine ambao wapo. Deputy Ambassadors Mary Mutuku yuko New Delhi, anakula roti, ameanza kazi. Daniel Nganda anaenda Dubai. Na pia umemteua msichana wetu Caroline Mwende akuwe Secretary General wa East African Commission kule Arusha. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais, tumeshukuru sana. Na pia nataka kurudisha asante kwa sababu umetuteua sisi kama mawaziri. Nataka kumwalika dada yangu kabla sijaongea, Mheshimiwa Penina Malonza aseme machache.
Asanti sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Langu ni kukaribisha katika kaunti ya Makueni na Ukambani kwa jumla. Mheshimiwa Rais, ulipoangalia tukisimamishwa, uliona ya kwamba katika Ukambani, in your very highest decision making authority and organ, you chose 53%, where you chose Mutua and you chose me. And in terms of gender, you made sure that you achieved 50% of the representation, I being a woman. Karibu sana, ile kazi umenipea katika nchi kame, Makueni ni moja ya zile nchi kame pamoja na Kitui, na tutafanya kazi. Asante Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, nataka kumrudishia asante sana gavana wa Makueni ambaye hata sijui anafanya nini chama zingine, yuko chap chap kama mimi, na nimeonekana yuko na tabia ya kuwa second term governor, na mimi najua mambo ya kuwa second term governor, akishirikiana pia na dada yetu kutoka Embu, Mheshimiwa Mbarire, ambayo tulikuwa tunapigwa tear gas na yeye siku zile tulikuwa tunachangia katiba mpya. Asante sana viongozi wote walio hapa Ichung'wah na wengine. Mheshimiwa Rais, nakupa shukrani kwa kuniteua kuwa waziri wa utalii na wanyamapori. Hapa wanyamapori ni kutoka ndovu mpaka umbu ambao tunawashughulikia. Na Mheshimiwa Rais, nilikuja hapa hivi majuzi tukiwa na wewe katika kiwanja hiki kwa Economic Forum, tukawasikiza wananchi wakiongea kuhusu yale mambo yanataka kufanywa. Na wakati huo wananchi wako wanatuambia mambo ya siasa, walikuwa wanataka maendeleo, kwa sababu siasa nzuri ni maendeleo na yale mambo ambayo tunapaswa kuyafanya, kwa sababu viongozi wakiteuliwa kazi yao ni kufanya kazi, sio kupiga domo, ndio waweze kuwasaidia wananchi hawa Mwenyezi Mungu. Nilikuja hapa juzi kumtembelea mama mmoja ambaye aliamka asubuhi na mumewe akaenda sokoni kuuza maharagwe, kuuza maembe, na akasikia kuna mtu amekanyagwa na ndovu akauawa. Kwa hivyo akatoka kwa mbio akaenda nyumbani kumwambia bwana yake ajichunge asitoketoke, kuna ndovu. Akakuta watu nyumbani kwake, akakuta ni bwana yake ameuawa na ndovu. Kuna shida hapa Mheshimiwa Rais sana ya human wildlife conflict. Hawa watu wa Makueni wanajua. Nataka kuhakikishia kwamba sisi umetupa kazi ya kufanya, na tayari nikishirikiana na gavana tuliongea, wizara ambayo umenipa kuanzia hii Monday tuna sign contract ya kuweka fence kutoka Masongoleni mpaka Lukenya kuzuia hao ndovu wakae kwao na sisi tukae upande wetu, waache kuumizwa. Na hivi karibuni Mheshimiwa Rais utazindua mpango wa karibu bilioni 1 wa kuwapa compensation na kuwalipa pesa ama kuwasaidia jamii ambao wameumizwa na hawa wanyama. Kumalizia Rais, ni kusema ya kwamba sisi tumefurahi sana ukija hapa Ukambani. Tumefurahi kwa sababu tumeona uongozi wako ni uongozi ambao unafaa, uongozi ambao una mpangilio. Unajua watu wengi hawako wanaelewa, walikuwa wanafikiri tu ni hivi hivi, lakini sisi tunafurahi kwa sababu tunaona ya kwamba una mpango wetu, unatujali na kwamba mbele iko sawa. Asante sana na Mola awabariki.
Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Ichung'wah, Majority Leader, National Assembly.
Asante sana Governor, Mheshimiwa Rais, Baba Askofu na maaskofu wengine walioko na Wakristo wa Makueni, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Mimi Mheshimiwa Rais, nimefurahi kuandamana na wewe kuja kwa hafla hii ya mchango wa kanisa. Mheshimiwa Rais, wacha nitubu kidogo, niseme ya kuwa huyu Baba Askofu Kariuki wakati alikuwa huko Embu, iko siku uliambiwa unaongoza kundi lililokuwa limebatizwa Tanga Tanga, na wakati huo tukaweza kutembea kwa kanisa Embu, na Baba Askofu badala ya kuambia una Tanga Tanga, akakwambia you be as busy as a busy bee, usikue kama inzi mwenye hana faida, anakaa kwa maziwa, anakunywa maziwa, anakufia kwa maziwa. Lakini akakwambia uwe like a busy bee mwenye hutembea kila mahali na anakuwa na faida ya asali. Na Baba Askofu, nataka nikuambie kupitia maombi yako ndio maana William Ruto ndiye rais wa Kenya leo, because he agreed to become a busy bee as you said. La pili, nishukuru kanisa, hasa kanisa la Katoliki, nikimuona Archbishop wetu Askofu Anyolo, najua amekuwa akituongoza kwa maombi na kuliongoza kanisa la Katoliki kwa maombi, na hasa kwa mambo ya amani na kutuliza nchi yetu. Mnakumbuka mwaka uliopita wakati tulikuwa na shida kidogo ya kutokuwa na amani, uharibifu mkubwa wa mali na hata watu kupoteza maisha, kanisa la Katoliki lilikuwa kipaumbele kuliombea taifa na kutuuliza tuweze kuishi pamoja kwa amani. Na Baba Askofu, nikupe ripoti. Jana tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo ambaye alikuwa kocha wa NADCO, tulimpea rais ile report ya NADCO ambayo inatuuliza sisi wote tukae pamoja kama nchi moja na tuweze kutatua mashida zetu zote kwa njia ya kuongea na kuzungumza na kusikizana pasipo na vita ama mtafaruku wa kupigana hata kwa maneno. Na Baba Askofu, nikushukuru sana. La pili, pia kanisa la Katoliki, juzi nimeona rafiki yetu Bishop Kingo huko Komarock Shrine akituombea mambo ya cost of living, mambo ya gharama ya maisha, bei ya chakula kuwa juu. Na Baba Askofu, nimefurahi kupata hapa na nikujulishe yale maombi ulituombea pale Komarock Shrine, Mwenyezi Mungu hakuchelewa. Sababu wakati rais alitoa fertilizer kwa wakulima, Mwenyezi Mungu naye akaleta mvua. Bei ya unga ambayo ilikuwa shilingi 210 kwenda 260 mwaka mmoja uliopita, wakati huu unga ni shilingi 110 kwenda 140, ile iko bei ya juu sana. Kwa hivyo niwashukuru kama kanisa kwa kuendelea kutuombea, na niwaulize msisite, muendelee kutuombea ili yale mambo ambayo yako mbele yetu sisi wote kama Wakenya na kiongozi wetu wa taifa na viongozi wengine tuweze kushirikiana kutatua hayo matatizo. La mwisho, nimesikiza mheshimiwa wetu hapa, Mheshimiwa Susan Kiamba, na amenena vizuri sana. Amesema mambo ya inclusivity. Inclusivity is also inclusivity not just about leaders, but about jobs, about resources being shared out fairly and equitably across the country. And Your Excellency, I must thank you because I have also listened to other leaders like Senator wa hapa Makueni speak about Thwake Dam, hiyo barabara ambayo Susan Kiama ameongea juu yake ya Ukia Emali. And I know, Your Excellency, you are focused, and Senator Manzo tells me that Thwake Dam is now at 80% completion. Na hiyo dam itakuja ibadili maisha ya watu wa Makueni na ifanye Makueni through irrigated agriculture kuwa a food surplus county, muwe mnauzia kaunti zingine na watu wengine kwa nchi yetu chakula through irrigation. Na huo ndio mpango wa kazi, Rais, ambao umetupangia, na kwetu ni kuomba na kuuliza kanisa liendelee kutuombea ili hata hiyo bei ya unga tukileta mambo ya irrigation, vile Bishop Kingo alikuwa anatuombea, bei ya unga na chakula zingine itateremka Makueni itakapokuwa food secure. La mwisho, Your Excellency, Mheshimiwa Kawaya, Mheshimiwa waziri wetu wameparade viongozi ambao umetafutia nafasi za kazi kwa serikali yako kutoka eneo hili, lakini mimi nataka niseme hao hawajatosha. Ama wametosha? Bado kidogo. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie, na wewe unajua, ile jukumu kubwa uko naye sio ya hawa ambao tuna parade hapa, ni ya vijana maelfu na mamilioni wa Kenya ambao hawana nafasi za kazi. Na ile mpango umetuwekea ya affordable housing ndio mojawapo ya suluhu za kuhakikisha ya kuwa vijana hata wa hapa Makueni na Ukambani wamepata nafasi za kazi. Na nikuambie Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa kwa mazungumzo na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Najua amekuwa na tatizo kidogo na mambo ya affordable housing, na nimefanya juhudi sana kumuelimisha, kumjulisha ya kuwa hii affordable housing sio tu mambo na manyumba, ni mambo na ajira ya vijana wa hapa Makueni, Kitui, Machakos na Kenya mzima ambao wamekosa nafasi za kazi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, nataka nikuombe hata hapa Wote Town, nilikuwa hapa wakati Governor Kivutha alikuwa governor na tukatembea na yeye ile project iko hapa Wote ya Civil Servants Housing. Tunakuomba uweze kusaidia watu wa Makueni kukamilisha hizo nyumba na kujenga zingine ili vijana wa hapa Makueni wapate ajira. Rais aendelee asiendelee? Wacha sasa tutoe pesa. Asanteni.
Thank you. Bishop, that is the most difficult part. So I will sweat less from now henceforth. This will be easy. I have the Deputy Chief Justice, Philomena Mbete Mwilu. Please come. Simumpigie makofi.
Host Bishop, Bishop Kasioka na Bishop Salangi Mokie Makueni, Your Excellency the President, welcome to Makueni County, which is one of the many counties in your republic. Ethically, politics is a necessary part of our life, but we didn't come here for politics today. The note I got was tuke kumya mbesa twake kanisa na chakwa ni kumwea umya imbesa mute utala kwa sababu mwaumya muitala we shall be here very many times. Let today be enough for finishing the project that we came to do. Na Ngai atunenge ulau tuyambia kumya. Asante, Your Excellency, for what you continue to do, and thank you for being in this hot place called Makueni. This is where we were born and bred, and we love this country. Asa tunenge wendo.
Kumwenda anine. Rafiki yangu anaitwa Governor wa Embu. Wakati we were inaugurating you, Bishop, alikuja mpaka hapa. This morning hata tumeona gari zimetoka Embu. Wale wa Embu wako wapi? I saw a huge vehicle. Simameni. I saw these people very early in the morning, nikashangaa walitoka Embu saa ngapi. Now, the person who leads them is here. Cecily Mbarire. Please come. Chairman, chairperson, UDA. Asante.
Our host bishop and the entire House of Clergy, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, our host governor, my colleague Mutula Jr., viongozi wote wale wako hapa kutoka serikali kuu na serikali ya kaunti, na wananchi watukufu wa Wote Diocese, hamjambo? Mwea yataiwe. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Asanti sana. Your Excellency, tumefurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Hii ni siku yangu ya pili kuja hapa Wote. Tulikuwa hapa September last year katika ordination ya Bishop Kariuki, na ukanituma hiyo siku na salamu, na nikapatia hawa wananchi watukufu wa Wote. Nikawaambia ulikuwa unataka kuja lakini hukuweza, na wakanituma nikwambie uje siku ingine, na leo umefika. Teo sio? Asanti sana. Your Excellency, mimi ni rafiki ya watu wa Ukambani sana kwa sababu
Kule Embu, two wards, ward inaitwa Mwea na Makima, imejaa Wakamba, na huko hata MCA wanachagua anakuanga ni Mkamba. So to me, Kambas are part and parcel of Embu County, na nawapenda sana, na pia wao wananipenda sana, wananipatianga kura vibaya, kwa hivyo nawapenda sana. Your Excellency, pia hawa ni jirani katika Eastern Province, tumekuwa kitu kimoja, and I'm here feeling at home because pia tumewaletea bishop ambaye alikuwa na sisi kule Embu, Bishop Kariuki, ambaye sasa nasikia mnamuita Bishop Kasioka. Nikasema asi Kasioka. Sasa tumefurahi sana kwamba Makueni County and Embu County tumekuwa marafiki kwa sababu ya Bishop Kariuki, na ndio maana tumekuja hapa, mimi na seneta wetu na wananchi kutoka Embu County tumekuja.